Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kwa sasa tunaenda kuangalia vizuizi
But now we're going to look at the obstacles.
7 vya kimahusiano baina ya mtu na Mungu.
Seven obstacles. Seven obstacles of a relationship between man and God.
Hakuna mafanikio yoyote unaweza kujivunia kwayo
There is no success that you can be proud of.
kama haujafanikiwa kwenye mahusiano na Mungu. Kizuizi cha kwanza ni kitu kinachoitwa roho ama kifungo cha uovu.
The first obstacle, the spirit or the bond of wickedness.
Hichi ni kizuizi cha kwanza kinachoweza kukupinga unapotengeneza ushirika na mahusiano na Mungu.
This is the first obstacle that can be against, that can stop you as you're trying to strengthen your relationship with God.
Tutumie neno kifungo cha uovu.
Let's use the word, the bond of wickedness now.
Kifungo hatari
The most dangerous bond
ambacho shetani anaweza kukufunga kuliko kifungo chochote ni kifungo cha uovu, ni kifungo cha dhambi, na hichi ndicho amefanikiwa.
that Satan can bind you than all other bonds is the bond of wickedness. And this is what Satan has succeeded in.
Na uwe na uhakika kama kifungo hichi kikiwa kwenye maisha yako, hauwezi ukatembea katika mahusiano na Mungu.
And be sure, if this bond is with you, you cannot want.
Kuna watu yamkini wanampenda Mungu sana, wanatamani kwenda na Mungu, wanatamani kusimama na Mungu, lakini wamefungwa na kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
There are people, peradventure, they love God. They wish to go with God. They wish to stand with God. But they are tied with what you call the bond of wickedness.
Hapa nataka ujue vitu vichache.
Here, I want you to know a few things.
Cha kwanza ni hicho nilichosema, shetani anaweza kufunga vifungo vingi, lakini kifungo hatari ambacho anaweza kukuingiza ni kifungo cha uovu.
The first, what I've said, Satan can bind you with all the bonds, but the most dangerous bond that he can get you into is the bond of wickedness.
Lakini jambo la pili hapa nataka ujue, kifungo hichi ndicho mlango wa vifungo vyote unavyovijua katika maisha yako.
But the second point I want you to know, this bond is the gate, of all other bonds that you know in the life and struggling with.
Yezakao, umesimama hapo unanisikiliza, kazi yako ni kuvunja, ni kuharibu maeneo tofauti tofauti.
You can be here that you're hearing this. Your job is to break, is to destroy different areas.
Lakini nataka ujue kitu cha kwanza kinachosimama kukupinga kimahusiano baina yako na Mungu ni kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
But I want to know the first thing that is standing against you in the relationship between you and God is what you call the bond of wickedness.
Na hichi ndicho kifungo hatari, lakini hiki ni kifungo mama cha vifungo vyote chini ya jua.
This is very dangerous. But this is also the mother of all other bonds under the sun.
Kifungo hiki kikiwa ndani yako, hakuna eneo jingine unaloweza kuchomoka.
When you have this kind of bond, there is no other area that you can have a breakthrough.
Ndio chanzo ya vifungo vingine vyote.
It's the source of all other bonds.
Lakini nataka ujue jambo la tatu.
I also want to know the third point.
Hatari ni kwamba adui amewafanya watu kuogopa vifungo vyote, lakini si kifungo hichi.
The danger is the enemy has made people to be afraid of all other bonds, but not this one.
Amewasaidia watu wako tayari kupambana na vifungo vingine.
He has helped people. They are ready to fight with the other bonds.
Wanadamu wanaogopa kulogwa zaidi ya kuogopa kutenda dhambi.
You know, men are afraid to be bewitched.
Wanaogopa kazi zao kuharibika, wanaogopa uchumi wao kuharibika, wanaogopa ndoa zao kuharibikiwa.
They are afraid of their works to be destroyed. They are afraid of students to be destroyed. They are afraid of their marriages to be broken.
Lakini ile hofu kwa habari ya dhambi haipo ndani yao.
But the fear about sin, that's not inside of them.
Na huu ni wadhaifu wa shetani, kwa sababu uwe na uhakika hiki ndiyo kifungo mama.
And the deception of Satan. Because be sure, this is the very mother of all.
Ukiona biashara imepigwa, huduma imepigwa, kazi imepigwa, nataka nikwambie mlango ni nini?
When you see business is attacked, the ministry is attacked, your work is attacked, I want to tell you, what is the gate?
The gate is wickedness.
Ni uovu, mlango ni dhambi.
The door is sin.
Kwa shetani anachokifanya haraka, anakuvuta kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
So what Satan does quickly is draw you to what you call the bond of wickedness.
Ana uhakika baada ya hapo vifungo vingine vyote unavyopambana navyo hauwezi kushinda, hauwezi kufanikiwa.
It makes sure after that, all other bondages that you are fighting against, you cannot overcome. You cannot overcome.
Kwa hiyo kifungo hichi kikiwa kwako, hauwezi kuwa na mahusiano na Mungu.
So this bond, when it's with you, you cannot have a relationship with God.
Kumbuka Mungu ni mtakatifu, anaketi mahali patakatifu na anakaa na watakatifu.
Remember, God is holy. He sits in holy place and he rests with the holy people.
Sasa shetani anachofanya haraka, anawaingiza watu kwenye kifungo cha uovu.
So what Satan does, it gets people in the bondage of sickness.
Dhambi zinakuwa na nguvu, wanajaribu kuacha, inashindikana.
Sin have power. They try to stop sin. They cannot.
Wanajaribu kukataa, inashindikana.
They start to reject sin. It's not possible.
Kwa nini?
Why?
Wameingizwa kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
Because they are locked.
Kuna watu ukikutana nao watakwambia nampenda Mungu, lakini hiki kitu kimenishinda.
Some people tell you, I love God, but this thing has taken me.
Ulevi umenishinda, uzinzi umenishinda, kuna vitu vimenikamata, siwezi kutoka mwenyewe.
A drunkenness, fornication. There are things have arrested me. I cannot get out myself.
Unajuaje ni kifungo?
How do you know it's a bond?
Ikishafika mahali ambapo hauwezi kujitoa, hauwezi kuamua kuacha, unajitahidi wiki moja, unajitahidi wiki mbili, unajitahidi miezi 6, jitahidi mwaka mmoja.
It comes to a point where you cannot get out. You can't decide to stop. You struggle 1 week, you struggle 2 weeks, 6 months, 1 year.
Baada ya hapo inakuja kwa nguvu, inakuvuta, unajikuta unaacha tena njia ya Mungu.
After that, it comes again very powerfully. It draws you. You find yourself stopping working with God.
Kifungo cha uovu.
The bonds of wicked. 2 and verse 2.
Maandiko yanasema jikung'ute mavumbi, uondoke ukaketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako.
The Bible says, shake yourself from the dust, arise and sit down. O Jerusalem, lose yourself from the bonds.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Is this not the fast that I've chosen?
Kufungua vifungo vya uovu
To lose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go free,
na kulegeza nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
and that you break every yoke.
Rudia nyuma yangu, sema kuvunja kila nira.
To break every yoke.
Anasema saumu niliyoichagua sio hii.
He said, is this not the fast that I've chosen?
Moja, kuvifungua vifungo vya uovu.
One, to lose the bonds of wickedness.
Kuna watu, kuna vitu navyo
There are things that you are going with you.
umevivunja kila wakati, lakini unashangaa ni kama bado viko pale.
You have broken them every time, but you feel like they're still there.
Umaskini umepambana nao,
You struggle with poverty, but you still find your poverty with you.
unashangaa uko pale pale. Mikwamo umepambana nayo, unashangaa uko pale pale.
You have fought against the struggles, but you are still at the same point.
Nataka nikupe tu siri moja.
I want to give you a secret.
Hakuna mlango utafunguka ukawa na nguvu zaidi ya mlango wa uovu.
There is no gate that will open that shall have power than the gate of wickedness.
So kwa watu wenye ufahamu wa rohoni, wanachokifanya haraka cha kwanza ni nini?
So to people with a good and spiritual understanding, what they do is
Wanashughulika na kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
they deal with what you call the bond of wickedness.
Na namna ya kwanza ni kwa njia ya toba, ni kwa njia ya utakaso, ni kwa njia ya kusarenda kwa Bwana.
And the first way through repentance, through sanctification, it's through kujitoa kwa Yesu.
Na hapo ndipo utakapokuwa na nguvu ya kuzungumza juu ya vifungo vingine vyote.
And that's why we shall have power to talk about all other bonds.
Ifike mahali, mtoto wa Mungu, usiogope chochote kingine zaidi ya kuogopa kumkosea Mungu.
It should come upon the child of God. Don't be afraid of anything else than to offend God.
Hichi ndicho alichokifaulu mtu aliyekuwa anaitwa Yusufu.
This is what Joseph succeeded.
Maandiko anasema nitendeje uovu huu na nikamkose Mungu?
The Bible says, how can I do this wickedness to sin against God?
Maana alijua ni kweli yamkini ana ahadi, ni kweli kuna mahali Mungu ametaka ampeleke, lakini kama uovu umepata nafasi, kama dhambi imepata nafasi, hauwezi kwenda mahali popote.
Because he knew peradventure he had a promise. True, God won't take him somewhere. It's like wickedness has got a chance. If like a sin got a chance, you cannot go anywhere.
Shetani ana uhalali wa kuwapiga watu, kupiga ndoa za watu, kupiga huduma za watu, kuharibu wito wa watu, kwa sababu mlango wa kwanza wa kitu kinachoitwa kifungo cha uovu umepata nafasi.
Satan has got a legal right to attack people, to attack people's marriage, to attack ministries, to destroy cause of people. Because the gate, the first gate, what you call the bond of wickedness, has got a chance.
Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 ule mstari wa 15 na kuendelea, anasema yale ninayotaka kutenda rafiki zangu siwezi kutenda, lakini yale nisiyotaka ndio najikuta nafanya.
In the book of Romans, chapter 7, that verse 15, move on. It says, the things that I want to do, my friends, I cannot do. But the things I don't like to do, they're the ones that I find myself doing.
Anasema kutaka kufanya mema nataka, lakini kutenda siwezi kupata.
And he said, to will, good I will, but to do that I don't.
Ukifungwa na kifungo hichi, unakuwa na tamaa ya kumpendeza Mungu, lakini hauwezi kufika kwenye kiwango hicho.
When you are tied with this kind of bond, you have the will to serve God, but you cannot come to that level.
Kwa nini? Kwa sababu ya kifungo kilicho ndani yako, kifungo kilichopata nafasi kwenye maisha yako.
Why? Because of the bond which is inside of you. The bond that has got a chance in your life.
Inua mkono wako, sema naamini siku ya leo.
Naamini siku ya leo.
Sijakusikia, sema naamini siku ya leo.
I believe today every bond of wickedness will be broken completely.
Kila kifungo cha uovu kitavunjika kabisa na Mungu atajitwalia utukufu kupitia maisha yangu.
And God will take the glory through my life.
Tunasoma kwenye maandiko kwa habari ya mwanamke mmoja kahaba.
We read from the scripture about a woman prostitute.
Huyu aliteseka na ukahaba,
This was troubled by fornication.
dhambi ilimshika, lakini anajua habari za Yesu, amezisikia habari za Yesu, akasema no way out, hii hamna namna, nitajipenyeza mpaka nifike pale alipo.
Sin was upon her. But he knew about Jesus. He heard about Jesus. She said, hakuna namna nyingine. No way out. I must go where Jesus is.
Na Yesu alikuwa kwenye meza na amealikwa kwenye chakula, akakaa na kula.
And Jesus was at the table. Jesus was at the table with the other people.
Yule mama, Biblia isemi alifanya nini hadi akafika Yesu alipokuwepo, lakini kifungo cha uovu kilikuwa ndani yake.
The Bible doesn't say how she came to Jesus, but the bond of wickedness was within her.
Dhambi ilikuwa na nguvu ndani yake.
Sin was more powerful inside of her.
Biblia inasema alipofika kwenye miguu ya Yesu akaanza kulia machozi.
The Bible says when she came to the feet of Jesus, she started to cry tears.
Machozi yale yanamiminika kwenye miguu yake, na nywele zake anachukua anafuta.
And the tears dropped on the feet of Jesus. And he took her hair and wiped the feet of Jesus.
Watu walikaa pembeni wanasema huyu jamaa angekuwa kama ni nabii huyu,
People say this man was a prophet.
wangejua ni nani huyu anayefanya haya mambo.
He would have known what the man of woman she is.
Lakini Yesu akawaambia, niliingia hapa ni mchafu.
But Jesus told them, I've got here. I was a dirty.
Leo kuna mtu Mungu anakuita uhakikishe umefika kwenye miguu yake, ufike kwenye miguu yake na machozi ya kutosha na cha kutosha ya kwamba Bwana, imetosha kutumikishwa kwenye ulevi, imetosha kutumikishwa kwenye ukahaba, imetosha kutumikishwa kwenye dhambi, imetosha.
Today God is calling someone. Make sure you come to his feet. Come to the feet of Jesus with your enough tears, with all the cry that enough is enough to be sent in drunkenness. Enough is enough to be taken in prostitution. Enough is enough to be taken in sin. In sin, that is enough.
Maandiko yanasema alilia machozi, Bwana niangalie mimi.
The Bible says she cried tears. Lord, look at me.
Akalia, hakusema nisamehe, lakini Mungu aliuona moyo.
She cried out. She never said, forgive me. But God saw the heart. Jesus, the bond of wickedness, when it's inside of you,
Kifungo cha uovu kikiwa ndani yako, hauwezi kuwa na matokeo ya kimahusiano na Mungu.
you cannot have relaxed relationship with God.
Unanisikia kitu nasema? Mungu atatamani akutumie sawa, atatamani atembee na wewe sawa, na wewe utatamani utembee naye sawa, lakini kuna viwango hautafika, kuna mahali hautafika, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa kifungo cha uovu, na lazima ukishughulikie usiku wa leo.
God will wish to use you, will wish to walk with you, and will wish to walk with God. But there is a level you cannot reach. There's a place you cannot make it because there's what you call the bond of wickedness. And you must deal with it tonight.
Na namna ya kukishughulikia ni kuhakikisha umefika kwenye miguu yake.
And the way to deal with it is through you come to the feet of Jesus.
Kizuizi cha pili
The second obstacle
kinachoweza kukupinga kimahusiano
that can stand against your relationship with God, between you and God, is what we call
baina yako wewe na Mungu ni kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
the generation of wickedness.
Hapa ni mahali ambapo unatembea na patterns za uovu za wazazi wako.
This is the place where you are walking with the patterns of wickedness of your parents.
Ghafla unajikuta unatembea kwenye dhambi za kurithi.
Suddenly, you find yourself walking with a sin inherited.
Inaweza kuwa ni mchungaji mzuri, ni mwinjilisti mzuri, ni mwimbaji mzuri, lakini unatembea kwenye pattern ya uovu.
You can be a good pastor, a good evangelist. You can be a good singer, but you are walking on the pattern of wickedness.
Hiki ndicho aligundua Daudi.
And say, my mother conceived me in sin.
Anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ni kweli natembea, ni kweli na hudumu, lakini natembea kwenye pattern za uovu.
Truly I'm walking, truly I'm ministering, but I walk.
Dhambi zinazowatesa hapa, ukitrace kwenye familia yenu utakuta wote wamepita hapo, wote wametembea hapo.
What is it disturbing them? If we trace in the family, you see that all of them, they went through the same circle. All of them have walked through the same.
Wengine labda ni ndoa za mitara, wengine ni maroho ya uzinzi na uasherati.
Some are polygamists. Some are the spirit of adultery and fornication.
Ukifuatilia unakuta imepita kwenye vizazi, imepita na babu zako, baba zako akapokea.
When you follow closely, you see it has gone through generations. It's gone through your grandfathers. Your fathers took them.
Kwa nini unatembea kwenye pattern ya uovu?
Why? You are walking in the pattern of wickedness.
Daudi akasema mama yangu amenichukua mimba hatiani.
And David said, my mother conceived me in sin.
Unaweza kawa ni mtu mzuri sana na Mungu anataka atembee na wewe, lakini unatembea kwenye pattern ya uovu vizazi vya kwenu.
You can be a very good people, and God wants to walk with you, but you are walking in the pattern of wickedness from your parents.
Utajikuta tu unaanza kukwamishwa.
You just find yourself being hindered.
Ile dhambi inakuja wakati ambao hujaitegemea.
The sin comes at a point you never expected it.
Kwa sababu haiwezi kupiga hodi, maana katika ulimwengu wa roho ni kama ni halali kukufuatilia.
It cannot knock like a door, because in the spiritual realm, it has got the legal rights to come to you.
Kama unabisha nachosema, angalia watu ambao wanatembea kwenye ndoa za mitala.
With polygamists, you
Unaweza ukawa ndani ya kanisa kabisa umeokoka na ni mzee wa kanisa na ni kiongozi wa kanisa, lakini spirit inakufuatilia.
can be the church and you are born again, you are the head of the church, but you have the spirit of polygamism.
Kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
What you call generation of wickedness.
Yale yale aliyofanya mama yako, aliolewa akaachika kwa sababu ya vitu fulani.
The same things your mother did. He was married and divorced because certain things.
Unajikuta naona unatembea huko huko, unapita huko huko, huwezi kujitoa mwenyewe.
You find yourself following the same system, the same system. You cannot get out on your own until God come like today and say, is ready to take you out of the bond of wickedness.
Ni mpaka Mungu ameshuka kama siku ya leo akasema ya kwamba yuko tayari kukutoa kwenye kifungo cha uovu, yuko tayari kukutoa kwenye kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
Is ready to take you out of what you call generation of wickedness.
Haleluya, sema amina. Na ndio maana Biblia inasema wote waliompokea
The Bible says that all
aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu,
as many as received him, they were given ability to become the children of God.
na hao ndio walitajao jina la Bwana.
They are the one who mentioned the name of the Lord.
Leo kuna hali lazima uikatae.
There is a condition you have to reject today.
Kama ilitembea na baba yako, useme uishie kule kule, kuna kizazi kipya kitaanza.
If it worked to your father, say no. And there is a new generation to start.
Kuna watu leo lazima muamue kuanza safari,
You must decide today to start a journey.
muamue kuwa kama kina Ibrahimu.
You must be like Abraham.
Maandiko yanasema toka wewe katika nyumba ya baba yako.
The Bible says, get you out from the house of your father.
Ina maana kubwa sana.
It has got a great meaning.
Toka wewe kwenye vile vifungo vya kwenu, toka wewe kwenye vile dhambi za kurithi, ili ya kwamba uweze kufika pale Mungu anapotaka.
Get you out from the bonds of your family. Get you out from the sea of inheritance. In order you come to where God wants you to.
Kama unanielewa, punga na Mungu.
If you understand the wave like this,
Ndio maana Mungu aliwaambia Israeli, msichangamane na mataifa yasiyonijua,
that's what God told the Israelites. Don't mix yourself with the nations which don't know me.
msikae pamoja na watu wasionifahamu, kwa sababu alijua kabisa hichi kitu kinaweza kuleta hatari.
Because he knew this thing can bring danger.
Kwa kuna watu wengi ambao wanatembea na kifungo cha uovu,
So there are many people who they walk with the bond of wickedness.
wanatembea na kizazi cha uovu,
They are walking with the generation of wickedness.
inatembea kwenye damu zao.
It is still in their bloodline.
Uasherati uko kwenye damu zao,
Adultery is within them.
ulaghai upo kwenye damu zao.
Lying is upon them.
Unakuta tangu babu zako walikuwa matapeli,
You see, all your fathers were scammers.
na we mpaka leo unajikuta utapeli haujakuachia.
And today you find yourself a scammer.
Unatapeli kila mtu,
You are scamming everyone.
uko kwenye hatari. Kwa nini?
You are at a danger zone.
Kwa sababu ya kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
Why? Because of what you call generation of wickedness.
Nina habari njema siku ya leo.
I have a good news today.
Damu ya Yesu iko tayari.
The blood of Jesus is ready.
Yesu yuko tayari.
Jesus is ready to climb.
Bwana yuko tayari kushughulika na hicho kizuizi kinachotembea na vizazi, ili kukupinga katika huduma yako, ili kukupinga katika utumishi wako.
God is ready to deal with the hindrance that you walk with generations in order to fight against your ministry. To fight against your ministry.
Nao utamshuhudia Mungu anayetenda mambo makubwa.
And you shall testify God.
Kizuizi cha tatu
The third obstacle is what we call the dirty spirit.
ni kitu kinachoitwa roho chafu zinazomwagwa ulimwenguni.
Dirty spirit that are poured in the world.
Watoto wa Mungu, Yesu alisema, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Children of God, Jesus said, I send you out as sheep among the wolves.
Na maandiko yanasema shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze.
And the Bible says, Satan is like a rolling lion who is looking for people to devour.
Kama wewe ni mtu uliyeokoka na maisha yako umeyatoa kwa Yesu kweli,
If a man who is born again and you have given your life truly to Jesus, you are not a mediocre.
si mbabaishaji, lazima ujue ya kwamba kuna roho zinazomwagwa huko ulimwenguni na ufalme wa giza na maajenti wa kuzimu.
You must know that there are spirits that are poured in the world. They are outpoured by the kingdom of darkness, by the agents of hell.
Hizi roho zinamwagwa kwa ajili ya kuwanasa wateule.
And these spirits are outpoured in order to capture the elect.
Kuna watu wengine wanajiuliza, sijui nimeutoa wapi, sijui nimeutoa wapi.
Some people are asking themselves, I don't know where did I get this kind of thing. No, I got this pride.
Unatakiwa ujue liko jiko maalum la giza ambalo linapika na kutengeneza roho chafu, na wakati mwingine zinamwagwa ulimwenguni.
You know, there is a special generator. There is a generator that creates that spirit, and this outpoured in the world.
Hazimwagwi kwa ajili ya watu wa ulimwengu, zinamwagwa kwa ajili ya kanisa.
Not for people of the world, the outpoured for the church.
Zikikukuta hujakaa sawa sawa, zinakunasa.
When they find you're not standing upright, they capture you.
Ghafla unashangaa unaanza kuendeshwa na roho ya uasherati.
Suddenly you are surprised. You start to be Driven by the spirit of adultery, the spirit of stealing,
Unaanza kuendeshwa na roho ya wizi, unaanza kuendeshwa na roho ya uongo.
the spirit of lies.
Kumbe kuzimu imemwaga roho bila wewe kuwa na taarifa.
No, the hell as a outpoured spirit without your knowledge.
Hizi roho zinamwaga wakati mwingine makanisani,
This spirit outpoured in the churches,
juu ya wachungaji, juu ya wainjilisti, viongozi wa makanisa, zinamwagwa.
upon the pastors, upon the evangelists, upon the leaders of churches. They outpoured.
Ghafla unashangaa wanaanza kuwa na dhambi, wanaanza kuwa waasherati, wanaanza kutembea na chuki.
Suddenly you are surprised. They start to have sin. They start to become fornicators. They start to walk with hatred.
Lakini leo kuzimu itanyamaza kimya, maana mateka yatawekwa huru.
But today the hell shut down because the captives will be set free.
Na sio tu hapa, hata wanaonifuatilia mahali popote na watakaofuatilia ibada hii.
Not only here. Those who are following wherever they are, those who follow later, say amen.
Kama unanielewa simama, sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Alisema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa.
Jesus said, every branch my Father never planted will be uprooted.
Unaweza ukawa ni mtumishi, kabla kijicho kimekuwa ndani yako, chuki imekuwa ndani yako, hasira imekuwa ndani yako, hujajua ya kwamba kuna roho imemwagwa inayowatafuta wateule.
You can be a minister. Suddenly, something inside of you, hatred inside of you, anger inside of you. You don't know there's a spirit being poured, which are seeking the elect.
Hujasoma maandiko.
The Bible says,
Biblia inasema bwana mmoja mwenye shamba aliotesha ngano nzuri.
one man with a farm, he sowed good wheat, and that one germinated.
Ile ngano ikakaa ikaanza kuota, inaendelea vizuri.
It continued very well.
Wengine ndio huduma zenu zinaendelea vizuri, kazi zenu zinaendelea vizuri, umekaa kanisani, umekuwa mtumishi mzuri.
So your ministry are moving on. Your work is working good. You are in the church. You are the good minister of God.
Biblia inasema wakati ngano zile zinaota
The Bible says, when that wheat was growing,
wakalala. Maandiko yanasema walipolala mwovu akaja, ndipo akaanza kupanda magugu.
the Bible says, when they slept, the enemy came, and that he saw the wheat.
Maandiko yanasema baadaye wakaanza kushangaa, wanasema Bwana, hatukupanda ngano?
The Bible said they were surprised. They said, Lord, didn't you pray that someone?
Alikuwa mwimbaji mzuri Bwana, lakini alipolala adui akaja akapanda mbegu.
He was a good singer, Lord. But when he slept, the enemy came and saw a seed.
Mimi nataka nikwambie katika jina la Yesu, kila pando ambalo Baba hajakupandia Bwana ataling'oa.
I want to in the name of Jesus, every branch my father never planted, God will uproot it in the name of Jesus Christ.
Sema amina katika jina la Yesu aliye. Sema amina katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Unajikuta kuna vitu vinaanza kukaa ndani yako.
There are things that be inside of you.
Wengine wanakamatwa na mitandao ya kijamii, wanaanza kuangalia ngono, wanaanza kujichua, hawajajua walilala, adui akaja akapanda.
Some are taken by social media. They start to look at pornography. They start to masturbation. They don't know they were asleep. The enemy killed and sowed a seed.
Siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai, Bwana atang'oa mapando yote.
In the name of Jesus today, God will uproot all the branches.
Kama unaamini sema amina kama radi.
If you believe, say amen.
Watoto wa Mungu, kuna roho zinazomwagwa.
Children of God, there are spirits that are poured out.
Yaweza kuwa una upendo sana, hautaamini namna unajikuta na chuki ambayo hujategemea ilipotoka,
You can have love. You won't believe it. The way you find yourself in a very unusual kind of hatred.
na bado ukaendelea kuimba na bado ukaendelea kutumika.
And you continue to sing. You continue to be used.
Unaweza ukashangaa kuna watu wako makanisani,
You can be surprised there are people in the churches, but they go to visit native doctors.
lakini kwa waganga wa kienyeji wanaenda. Sio wao, wamenaswa kwenye ulimwengu wa roho, wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, hawawezi kujitoa wenyewe.
It's not them. They are taken in the spiritual realm. They are captured in the spiritual realm. They cannot get out themselves.
Ndio maana maandiko yanasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamewekwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha.
The Bible says these are people who are captives. They are put in pits, and no one can say, can come out.
Wakati Mungu anasema na mimi juu ya kitu hichi nilishangaa sana.
As God spoke to me about the things, I was surprised.
Kwa hiyo unawezekana ni mtu mzuri sana wewe, lakini alo ulichokutana nacho ni ufalme wa giza unaomwaga roho chafu.
So you can be a very good person, but what you encountered is a pastor.
Hauoni aibu kulala na mshirika wako, hata kama ni mshirika wa kanisa.
You don't feel shy to sleep with your member. Even if you're a member of the church, you don't feel shy.
Hauoni aibu kulala na mwimbaji mwenzako, kwa sababu ile roho imemwagwa kwako.
You sleep with your colleague singer because that spirit has been spread out.
Ndio maana baadaye unasikia kuhukumiwa,
Later on, you feel conviction.
lakini kwa kadri unavyohukumiwa ndivyo unavyorudia.
But the more you get convicted, the more you could repeat.
Kuna roho ambazo huwa zinamwagwa.
There are spirits that are poured out.
Zilikutana na jamaa anaitwa Petro.
They came across a person by the name of Peter.
Jamaa dakika chache zilizopita alitoa mafunuo.
The man, a few minutes ago, he had the revelations.
Sema, wewe ni nani? Sema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Who are you? Say, you are Christ, the Son of living God.
Dakika mbili zilizofuata ameshavaliwa na roho, roho ya mpinga Kristo.
But after 2 minutes, he has got a spirit. There's the Antichrist spirit. He says, you, Jesus, no one can kill you.
Anasema, wewe Yesu, hakuna atakayekuua, mimi niko hapa.
I am here.
Yesu alipomwangalia akagundua hii kuongea kwa Petro hii si ya kawaida, kuna roho nyingine imepata nafasi ndani yake.
When Jesus looked at him, he discovered this speaking of Peter, this is not usual. There is a foreign spirit has got chance in him.
Ndio unaona andiko hii anasema Yesu akamwambia Petro, rudi Nyuma yangu shetani.
And so the Bible says, Jesus told Peter, get Behind me, Satan. The realm.
Moja kati ya eneo ambalo tutalitingisha leo na nguvu za giza zitawaachilia watu hapa.
One of the areas we're going to shake today, and the power of God will release to people here.
Na tunapoenda kuomba hapa, hatuombi tu kwa ajili ya nyinyi mlio hapa, tutaomba pia kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
And when we go to pray here, we want to not only pray for you, but for the church in this country.
Kila pando ambalo Baba hajapanda,
Every branch my father never planted,
kila agano ambalo Bwana hajalisimamisha, Bwana ataling'oa kabisa.
every covenant not of God, God will uproot it completely.
Ndipo utaona watu wanamtumikia Mungu katika uzuri wa utakatifu wake.
And you see people serving God in the beauty of his glory.
Roho chafu zinazomwagwa ndani ya makanisa.
The dirty spirits that are poured out in churches up.
Yamkini uko hapa kabisa haujaokoka na unashuhudiwa kabisa leo ni siku yako
Peradventure you are here and you are not born again at all, and you are testified this is your day
ya kuyatoa maisha yako kwa Kristo Yesu.
to give your life to Jesus Christ.
Hilo ni kundi la kwanza, naomba ukimbie hapa mbele.
This is the first group I want to run forward.
Just come, just come, just come, just come.
Njoo tu, njoo, njoo tu.
Nguvu ya Mungu ni kubwa hapa kila mahali.
Someone feeling the power of God is great.
Nadhani kwambie kila kifungo cha uovu hakitaondoka hapa.
Every bond of wickedness will not go out of here.
Wewe unasikia ndani yako kuja, njoo.
Anyone feeling inside, please come.
And I know. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Ninaomba unisamehe. Ninakukiri wewe kama Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Kama Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe, futa makosa yangu, futa uovu wangu, futa kama mtoto wako.
Futa makosa yangu, futa uovu wangu, na unipokee leo kama mtoto wako. Ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Na kiongozi wa maisha yangu.
Natangaza ya kwamba mimi ni matokeo ya msalaba na Yesu Kristo
Natangaza ya kwamba mimi na matokeo.
Na Yesu Kristo,
ni Mwokozi wangu aliyenifia pale msalabani. Ewe pepo uliyekaa ndani ya kijana huyu, uliyekaa ndani ya mwanamke huyu, na kuapisha kwa jina la Bwana, toka!
you demon who is inside of that young man, who is inside of that woman, I appease you. Get out.
Saidia huyo.
Help that one.
Nguvu ya giza uliyefunga hatima yake, nenda achia miguu yake.
Power of darkness who tied their destiny. Go and let go of their feet.
Roho ya giza iliyoachiwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kumfunga, roho ya miungu, roho ya giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuniasika tata ya bahai.
Power of darkness who released in the spiritual realm to tie the spirit of God, ancestral spirit, the darkness in the by the authority name of Jesus.
Aha. Mnatokea wapi?
Where are you from?
Tabata.
Ni nani wako?
Mwanangu, mtoto wa mdogo wangu
Wachawi wanataka wamfanye mlemavu.
The wizards want to make him a cripple.
alianguka tu ghafla, alitumwa dukani akaanguka tu ghafla, alafu ndo tunamuona iko hivyo tu.
Eh? Alafu unaona anachofanya hapo?
You see what he's doing?
Pepo, nakwambia toka.
Demon, I tell you, I command you out.
Toka.
I command you out.
Toka.
I command you out.
Out.
Toka.
Nguvu zote za majini, nguvu zote za kipepo, toka.
All the power of genius, all the powers of demons, get out.
Kila roho ya ulemavu iliyotamkwa kwako,
Every spirit of disability that is spoken upon your life,
ninalaani usiku wa leo haitakupata.
I curse it this night, it won't come to you.
Miguu hii ikawe na nguvu tena.
That this feet receive strength.
Aha. Unasikia? Eh? Unaweza kukimbia? Haya, hebu kimbia tuone. Hey! Shangilia Yesu. You can see. Kwa nini unalia?
Why are you crying?
Huh? Huh?
Siwezi kukimbia.
Unasema? Can you clap your hands for Jesus?
Can you celebrate Jesus, please?
Shuka hapa pole pole, nenda ukimbie pole pole.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba Na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.